Habari yenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? How's today guys? Afternoon, I think everybody is okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwashauri baadhi ya watoto wa kike pia kina mama. Mkuolewa na mwanaume mchunguze kwanza huyo mwanaume ana tabia gani. Kuna baadhi ya wanaume wana tabia chafu sana, waheshimu hata wakwe zao. Unakuta mwanaume amheshimu mamake aliyemzaa na babake, ataheshimu mama yako wewe au baba yako? Kuweni sana makini kina mama, pia watoto wa kike. Pia angalia mwanaume mwenye anaweza akakuheshimu hata ukiwa mbele ya watu, ajue maneno ya kukutamkia. Sababu kuna baadhi ya wanaume wana tabia za kuaibisha wake zao hata wako kwenye kundi. Sio vizuri. Mwanaume mzuri ni yule mwenye kujua maneno ya kuongea na mke wake wakati wa hasira. Mwanaume mwenye kujicontrol wakati kuna hasira. Kuweni sana makini. Mkuolewa, angalia unaolewa na nani. Sio kila mwanaume anaweza kuwa baba wa watoto. Sio kila mwanaume anaweza kuwa mume. Kuna baadhi yao ni wakina enjoyment tu, una enjoy naye basi maisha yanaendelea. Mwanaume wa kuoa ni mwanaume mwenye kujielewa. Sasa kwa hiyo kuweni sana makini na wanaume wa dalili za kiama baadhi yao. Angalia nani atakuoa, atakuwa baba wa familia mzuri. Mpo mwanaume ambaye atakusupport hata ukiwa na biashara, support biashara zako, akupe mawazo, sababu kuna baadhi ya wanaume wana wivu hata kwenye biashara za wake zao. Anaweza akakufanya hata mali yote kashuka sababu ya wivu wake wa maisha. Kuna wanaume wanaokea wivu hata wake zao. Na ndiyo maana hizi fitna ziko everywhere, hata kwenye familia. Hata mume anaweza akakufanyia fitna. Sasa kwa hiyo kuweni sana makini baadhi ya watoto wa kike ambao mko mnajiandaa kusubiri waume wa kuolewa nao. Kuweni sana makini, angalia unaolewa na nani.